Mtu mwenye moyo safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ukiwa na moyo mchafu hautamwona Mungu. Hata kama utakuwa na bidii kiasi gani katika kumtafuta Mungu, hata kama utajitoa namna gani, lakini maadamu moyo wako ni mchafu, huwezi kumwona. Sema Yesu tusaidie. Sema tena Yesu tusaidie. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu haangalii bidii yako, Mungu anaangalia moyo. Je, hayo unayoyafanya na moyo wako ndo ulivyo? Mwingine anaweza akawa anaishi maisha tofauti nje na moyoni huko tofauti kabisa. Ndio maana Yesu alisema wengine wamevaa ngozi ya kondoo. Haleluya kanisa. Lakini ndani ni nini? Ndani ni nini? Mbwa mwitu. Kwa maana kwamba maisha ya nje na maisha ya ndani, huyu mtu yanakuwa na utofauti. Anachokisema mdomoni na kilichoko ndani ya moyo wake unakuta vimepingana mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kama ni upendo, unakuta upendo wake ni wa nje, ndani kule hana upendo, ana unafiki umejaa kwenye moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tusiwe kondoo, tusiwe mbuzi tuliovaa ngozi ya kondoo, ama tusiwe mbwa mwitu tuliovaa ngozi ya kondoo, bali tuwe kondoo nje na ndani. Sema amina. Yesu ndiye anaowataka watu kama hao. Sasa wewe ukawa kondoo nje, huu mwili wa nje huwa hauendi popote. Sema amina. Unaishia tu hapa hapa duniani kwa sababu ni mavumbi. Lakini ukawa kondoo toka kwenye moyo wako mpaka nje, hakika wewe Mungu anapendezwa na wewe. Hayo ndio yatakuwa ni matunda ambayo Yesu atajivunia mbele za Baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Baba, niliteseka, matunda yenyewe ndio haya hapa. Lakini kama umevaa ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu, huyu hufai mbele za Mungu, hufai. Na hawa ndio wanaotumikaga mno na shetani. Sema amina. Wanatumika mno na shetani. Shetani akitaka kupiga kundi, kupiga kanisa ama kupiga kitu chochote, anaangalia mtu mwenye udhaifu. Jina la Bwana ibarikiwe. Mtu ambaye anaingirika, mtu ambaye moyo wake ni mchafu. Shetani ni kama inzi. Sema amina. Anaangalia mtu ambaye ni mchafu, anamwingia. Akishamwingia anatimiza jambo lake. Hata katika kundi la wanafunzi wa Yesu, shetani aliangalia ni mwingie nani. Haleluya. Alimwona Yuda moyo wake ni mchafu, moyo wake una tamaa, moyo wake umejaa mambo ya kianasa anasa. Akasema anaingilia hapo hapo. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akamwingia Yuda, Yuda akatimiza kusudi la kishetani. Kaikuta shetani amefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu ambaye ana moyo mchafu ni rahisi sana kutumika na shetani kuvuruga kanisa. Sema amina. Kuharibu, kurudisha nyuma watu wengine, kuwafanya wengine wasiendelee na imani, kuwaua wengine kiroho kwa maneno. Takuta kuna watu wanainuka, huyu naye anajifanya na imani sana, si na nini, watakusema, watakusema, unakuta mtu anavunjika moyo, anarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu hao watu wanakuwa na maneno ambayo yani ni makali, yanaumiza. Yaani ukiyasikia tu yanavunja moyo kwa sababu yana nguvu ya kishetani ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtu anaweza akakwambia kitu hata kama anakuonya, lakini anakuonya yani ndani yake ana roho ya kuharibu, ya kusambaratisha. Kuna kuta anakuambia, lakini ndani yake kuna nguvu inamtumia, nataka kufukuza kondoo. Jina la Bwana libarikiwe. Kumfukuzia mbali.
Kwa sababu ndani yake kunakuwa na nguvu ya kishetani. Sema amina. Inayolarua. Sema Yesu tusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo lazima tutafute kuwa na moyo safi ili tupate kumwona Mungu katika maisha yetu kuanzia hapa duniani mpaka mbinguni. Lazima tutakaswe. Lazima moyo wako unyenyekezwe mbele za Mungu. Lazima moyo wako upondeke. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tusome kitabu cha Mithali sura ya 4:23 pale. Mithali sura ya 4:23. Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yote yalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Haleluya kanisa. Moyo wako ukiwa safi, chemchemi za uzima zinatoka pale. Uzima wa kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu moyo ndio kila kitu ndani ya mwili wa mtu. Moyo wako ukiwa na hitilafu, mwili wako wote lazima uwe na kasoro. Sema amina. Kwa hiyo pale kwenye moyo ndipo Mungu alipoweka chemchemi za uzima. Ili hizo chemchemi za uzima zionekane kwako, lazima moyo wako uulinde. Moyo unalindwa endapo utaacha kuwaza mawazo mabaya. Sema amina. Utaacha kuwa kutokusamehe, yaani utakuwa mtu wa kusamehe. Utakuwa mtu wa maombi, mtu wa kuliweka neno la Mungu ndani ya moyo wako. Moyo tunaulinda kwa njia hizo, kufunga na kuomba, kukesha. Sema amina. Kusoma neno la Mungu na kulihifadhi ndani ya moyo wako. Hapo moyo wako utakuwa salama. Lakini usipokuwa na maombi, lazima utaingiwa na roho ya mawazo mabaya. Usipokuwa na neno la Mungu, lazima utakuwa sio mtu wa kuwasamehe watu wengine makosa yao. Tunaelewana wapendwa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa anasema linda sana moyo wako kuliko yote yalindayo, kuliko mali, kuliko elimu yako. Linda moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako akiingia shetani, yeye ni mharibifu. Jina la Bwana libarikiwe. Atahakikisha anaharibu kila kitu, kwa sababu moyo ndio nao control mambo yote. Inaanza akili, yanakuja kwenye moyo. Moyo ukiamua tayari unaenda kutekeleza. Sema amina. Kwa hiyo moyo wako ukiwa umeingiliwa na shetani, manake utawaza, utapanga mipango yako, shetani atakuwa anaona kwamba huyu anawaza afanye moja mbili tatu, kwa kuwa yuko ndani yako anakuhamisha. Tunaelewana wapendwa? Kwa kuwa anaishi ndani yako anakuhamisha, kwa utakuta unapanga ifanikiwe. Ni kwa sababu moyo wako ni mchafu, shetani amekaa ndani yako, mipango yako anaizuia. Sema moyo safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Zaburi ya 51 mstari wa 6 hadi wa 7, tutaruka tutasoma na mstari wa 10. Zaburi ya 51 mstari wa 6 na wa 7, tutaruka tutasoma na mstari wa 10. Biblia inasema, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Mstari wa 10 anasema, Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Haleluya wapendwa. Anasema tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni. Anapendezwa na maisha ambayo unayaishi yanayotoka ndani yako. Sema amina. Kama unasali, kama umeokoka, basi Mungu anapendezwa na kweli inayotoka moyoni kwamba umeokoka toka ndani mpaka nje. Sema amina.
Mungu huangalii ya mwili kwanza kabla ya ndani. Sema amina. Mungu anaangalia kwanza ya rohoni, anaangalia kwanza moyo, anaangalia kwanza kile kiumbe ambacho kitarudi kwake. Sema amina. Roho zetu ndizo zitamrudia Mungu, na hizo roho ndizo zitakazohukumiwa. Sema amina. Kwa hiyo Mungu anapokuangalia wewe, anaangalia ile roho, ule mtu wa ndani ndiye Mungu anayemwangalia, kwa sababu mtu wa ndani ndio kila kitu. Sema amina. Mtu anapokufa tunasema huyo amekufa kwa sababu yule mtu wa ndani ameondoka. Sema amina. Yule mtu wa ndani akishaondoka, huyu wa nje huyu anadondoka. Haleluya kanisa. Kwa sababu sio yeye aliyekuwa anaishi, bali kuna mtu alikuwa anaishi ndani yake. Bwana pewe sifa sana. Kwa hiyo hata kuokoka, Mungu anaangalia yule mtu wa ndani, je, ameokoka? Ametubu kweli? Kwa sababu maigizo yapo. Haleluya kanisa. Maigizo yapo. Usitishwe na suti. Watu wanavaa suti makanisani, ukiona mtu amevaa suti ndio unaona ameokoka. Hapana. Usiangalie mtu amevaa mavazi marefu, mavazi ya adabu, mavazi ya heshima, hata Wayahudi walivaa. Sema amina. Usitishike na muonekano wa mtu. Wengine wamevaa ngozi ya kondoo, ndani yao ni mbwa mwitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Mungu anasema ulinde moyo wako. Wengine wanalinda sana mwili, wanafikiria mwili ndio utakaomwona Mungu. Hapana, Mungu anasema moyo safi ndio utakaomwona Mungu. Wanavaa mavazi ya heshima na adabu, wanakuwa taratibu, utafikiri wameokoka kweli, kumbe ni ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu amekufa. Sema Yesu tusaidie. Sema Yesu tusaidie. Haleluya wapendwa. Anasema niumbie moyo safi, moyo uliotulia. Kwa hiyo moyo safi ni Mungu mwenyewe anautengeneza, huwezi kuutengeneza wewe. Sema amina. Yaani hapo inahitajika neema ya Mungu. Ndio maana Daudi alikuwa ameanguka katika dhambi. Sasa hapa kawa naomba Mungu amtengeneze tena kwa upya, kwa sababu alikuwa amemwasi Mungu, alifanya kosa. Ndio maana akaandika Zaburi ya 51, alikuwa anatubu. Sema amina. Alikuwa anatengeneza mbele za Mungu, moyo wake ulichafuka, alifanya dhambi ya uzinzi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Alizini na mke wa mtu, ndio akaandika Zaburi kwamba Mungu niumbie moyo safi, moyo uliotulia, usio na mahangaiko, usio na tamaa, usio na anasa. Akasema nami nitakuwa safi. Tunaelewana wapendwa? Wengi mioyo yetu imechafuka. Ukikaa hivi hamna hata jema moja unaoliwaza ndani yako. Mawazo tumeelekeza kwenye mali, tumeelekeza kwenye vitu vya dunia. Mawazo yetu mema mbele za Mungu hayapo kabisa. Kipindi Samueli ametumwa kwa Yese kumtia mtoto wa Yese mafuta ya kifalme, Samueli alipofika pale akamwambia Yese, wakusanye watoto wako wote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Samueli alikuwa anaongozwa na Mungu. Sema amen. Samueli alikuwa anaongozwa na Mungu. Basi wakakusanyika watoto wote pale. Mungu akasema bado kuna mtu hapa hayupo. Jina la Bwana libarikiwe. Akamwambia Samueli, mimi sio kama wanadamu, mimi naangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siangalii umri wa mtu, siangalii cheo cha mtu, siangalii elimu ya mtu, mimi nauchunguza moyo. Daudi alikuwa yupo porini anachunga kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wamemtupa huko porini, apambane na simba huko, apambane na dubu, apambane na wanyama wakali.
Alikuwa hapatikani nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu alimwona ni mdogo wetu, ni wa mwisho kwenye familia, basi acha akachunge. Lakini Mungu alimkumbuka Daudi kule kule porini. Sema amina. Kwa sababu Daudi alikuwa na moyo wa utii. Daudi alikuwa na moyo wa unyenyekevu. Daudi alikuwa na moyo msafi. Sema amina. Kwa hiyo Mungu alimkumbuka, alimuona kule porini alivyokuwa akipambana na simba kwa ajili ya mifugo ya baba yake, akamwambia huyo mwiteni. Daudi akaitwa akatiwa mafuta ya ufalme. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba yao alijua labda atapakwa mafuta mtoto wa kwanza, akasema pa, huyu wa mwisho ndo nimemwona. Aliona nini? Mungu alisema na uchunguza nini? Moyo. Kwa hiyo Mungu ajali cheo chako, si serikali. Mungu angalie una elimu kiasi gani. Maadamu moyo wako ni msafi, Mungu atakutumia. Sema amina. Kwa hiyo ndio maana nakwambia linda sana huo moyo, maana huko kunatoka chemchemi za uzima. Ndio maana ili Mungu akutumie, haangalii hadhi yako. Sema amina. Tena anaangalia wadhaifu. Anaangalia wadhaifu waliokataliwa na jamii, waliotengwa na ndugu, waliotengwa na familia, waliotengwa na wazazi wao, hao ndio anaowatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anaangalia moyo ambao ni msafi, moyo ambao umenyoka, moyo ambao unalitunza neno la Mungu. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Yeremia 17 mstari wa 9 hadi wa 11. Yeremia sura ya 17. Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 hadi wa 11 anasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Haleluya. Kama kwale akusanyaye makinda asiyoyazaa, ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali kwa wala si kwa haki, na mwisho wake atakuwa. Nasema nitarudia 11. Kama kwale akusanyaye makinda asiyoyazaa, ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali wala si kwa haki, katikati ya siku zake zitaachana naye, na mwisho wake atakuwa mpumbavu. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Hata shetani hamwingii mtu hivi hivi. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe. Shetani hamwingii mtu hivi hivi. Ukisikia Yesu alionana na shetani, manake shetani alikuwa anaachilia mawazo. Sema amina. Ndio maana sio kila mawazo yanayokujia uendelee kuyawaza kuyawaza. Sema amen. Ukiona mawazo mengine yanakujilia yanakukosesha amani, yakamee, ujue huyo ni shetani anazungumza na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo Mungu anasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Kwa hiyo moyo wako ni mdanganyifu sana. Yaani shetani anapotaka kumkengeusha mtu anakengeusha moyo. Sema amina. Moyo kisha kengeuka, ujue huyo mtu tayari na mwili lazima utaanza kuonyesha nini? Matunda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utaanza kuonyesha dalili kwamba huyu mtu moyo wake tayari umeshakengeuka. Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo huu moyo ni mdanganyifu mno. Hata Hawa alipokuwa pale bustanini, alipofuatwa na shetani, Anza kuzungumza naye moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wake ulianza kujiliwa na mawazo. Sema amina. Alianza kuzungumza kuzungumza, na yale mawazo alipoyapa nafasi yakazaa matunda. Sema amina. Mawazo ya kishetani usiyape nafasi, yakemee. Ukiapa tu nafasi yatajieneza kwenye moyo wako. Sema amina. Yakishajieneza ndani ya moyo wako, maamuzi utakayoamua yatakuwa ni mabaya. Ndicho alichokifanya Hawa. Sema amina. Alipoyapa nafasi yale mawazo, alijikuta ameamua maamuzi yasiyo sahihi, akala lile tunda alilokatazwa na Mungu asile. Ilianzia kwenye moyo. Sema amen. Alisikia sauti ya kishetani kapenya ndani ya moyo, moyo wake ukawaza ukawaza ukawaza, na Hawa alipokuwa anawaza akaingiziwa moyo roho ya tamaa. Sema amina. Maandiko anasema Hawa alipoliona lile tunda likamtamanisha, anasema akaliona linafaa kwa kuliwa. Sema amina. Manake aliingiziwa moyo wa tamaa, tamaa ikaingia kwenye moyo, mwisho wa siku akaamua maamuzi mabaya. Kajikuta amekula, akampa na mume wake na yeye akala. Wakajikuta wamemkosea Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo shetani usije ukampa nafasi. Ndio maana maandiko yanasema wala msimpe nafasi huyo ibilisi. Kwa sababu ukimpa nafasi atakachokizaa kwako ni kibaya. Sema amina. Kwa hiyo Mungu anasema mimi nauchunguza moyo hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake na kiasi cha matendo yake. Moyo wako. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo kumbe Mungu hata ili akubariki anaangalia matunda yako. Sema amina. Matendo yako ndiyo Mungu anayeangalia. Kwa hiyo anampatia kila mtu kiasi cha njia zake. Moyo ambao ni mdanganyifu, hasa hapa kwenye mali hapa, huwa moyo unadanganyika sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watumishi wa Mungu wengine wanajiunga na Freemason. Huo ni moyo. Haleluya kanisa. Yaani moyo wako unakuwa na tamaa, kwa nini wengine wanakubalika? Kwa nini wengine wanakubalika, wana kibali? Na mimi nataka niwe kama fulani. Huo ni udanganyifu. Ndio maana nilikwambia ile Ijumaa kwamba kuna mwimbaji na yeye alishawishiwa. Akawa anashawishiwa na mwimbaji mwenzake. Yeye alikuwa ni mwimbaji wa kawaida, akashiriki kwenye ule mkutano na mwimbaji mmoja maarufu, jina la Bwana libarikiwe. Kaanza kumshawishi, wewe mbona mwenzetu una nyimbo nzuri lakini huna kibali? Hata ukiimba watu hawakushangilii wala vigeregere hakuna. Lakini wenzako tukisimama tu madhabahuni, hata tusiposema ambaye tayari watu wanashangilia. Akamwambia nitafute, nitakuelekeza. Kuja kumtafuta na kumwambia wenzako tumejiunga kule. Usione tu tuna kibali, tumefanikiwa, tumemiliki, tumeshajiconnect kuzimu. Na yule kijana alikuwa tayari, lakini alitokewa na Mungu akamwambia ole wako usiende. Ikabidi asiende. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo moyo unadanganyika, yani huu moyo, ndio maana Mungu anasema linda kuliko yote uyalindayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama kuna kitu nakilinda, Mungu anasema linda sana moyo wako. Maana yake moyo wako huo yani ni mwepesi wa kudanganyika. Tunaelewana wapendwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo Mungu anasema na uchunguza moyo. Mstari wa 10 anasema mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Kama kwale akusanyaye makinda sio yazaa, ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali wala si kwa haki. Ndio hao wanaodanganyika kwamba jiunge kule utakuwa, utatoka, utafanikiwa, muda sio mrefu utakuwa maarufu, utakuwa star, utajulikana na dunia, utakuwa maarufu duniani kote, watakujua, wewe jiunge tu. Mungu anasema kama kwale Akusanyaye makinda sio yazaa, ndivyo alivyo mtu ambaye anajipatia mali wala si kwa njia ya haki. Anasema mwisho wa siku zake zitaachana naye hizo mali. Amen. Anasema na mwisho wake atakuwa nani? Mpumbavu. Huo ndo mwisho wa maamuzi mabaya. Jina la Bwana ibarikiwe. Huo ndo mwisho wa watu ambao wanajiunganisha na shetani wakijua watafanikiwa, lakini mafanikio yao yanakuwa si ya kudumu. Katikati ya siku zao hizo mali zinaachana nao, na mwisho wa siku wanakuwa wapumbavu. Sasa wewe uko tayari kuitwa mpumbavu? Haleluya wapendwa. Kwa hiyo leo dunia imeinuka, yani shetani anafanya kazi kweli kweli katika dunia hii. Sasa watumishi wa shetani mpaka madhabahuni wapo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mpaka madhabahuni wapo wanatumika. Kwa hiyo wanatumikia falme mbili. Na Yesu alisema ukiwa vuguvugu na kutapika. Vuguvugu ni mtu ambaye anamtumikia Mungu lakini pia anamtumikia shetani. Huyo anaitwa nani? Vuguvugu. Haleluya kanisa. Maana yake si kwa Mungu wala si kwa shetani. Yaani yupo kote kote ameenea. Si baridi wala si moto, yupo katikati. Mungu anasema na kutapika utoke katika kinywa changu. Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo Mungu anaangalia moyo wako. Fanya ibada, uzurie ibada, fanya bidii yote, lakini kitu cha muhimu ni moyo wako. Sema amina. Bidii yako, kama moyo wako hautakuwa connected na Mungu, bidii yako itakuwa ni bure. Kufunga kwako itakuwa ni bure. Sema amina. Ibada zako zitakuwa za bure, kwa sababu anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sema amina. Ili umwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima uwe na moyo safi. Na kwenye Zaburi anasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa nini? Wa moyo. Kwa hiyo mwabudu Mungu, mfanyie Mungu ibada za kweli, lazima moyo wako uwe umepona. Sema amina. Lazima moyo wako uwe umepondeka, ndipo ibada yako mbele za Mungu itakuwa kama uvumba, itakuwa kama manukato, ndio utaona utukufu wa Bwana unashuka. Sema amina. Hata kama wengine hawaoni uwepo wa Mungu, lakini wewe utaona uwepo wa Mungu kwa sababu ndani ya moyo wako kuna unyofu. Ukimwona mtu anakuambia ibada ya leo yani ni kavu, ni kavu, ujue ye mwenyewe hana ushirika na Mungu. Sema amina. Ukiwa na ushirika wa Mungu na Mungu huwezi kufanya ibada kavu. Hata kama anayeongoza ni mkavu, wewe utabubujika. Sema amina. Kwa sababu ni connection na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ili uwe na moyo safi na kufanya inakupasa ufanye mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, lazima umpokee Bwana Yesu. Ili uwe na moyo safi, inakupasa ufanye mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, lazima umpokee Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu wanajifanya wana moyo mzuri, wana roho nzuri, lakini hawana Yesu ndani yao. Mungu anapoiangalia mioyo yao anaona haijatubu. Sema amina. Kumbuka maandiko yanasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako, amen, ya kwamba ndiye Bwana na Mwokozi, anasema utaokoka. Kwa hiyo jambo la kwanza, lazima umpokee Bwana Yesu, umkiri kwa kinywa chako na uamini moyoni mwako ya kwamba ndiye Mwokozi, anasema utaokoka. Jina la Bwana ibariki sana. Ukisoma Yohana 1:12, Yohana 1:12, Yohana Mtakatifu 1:12 anasema ya kwamba Yohana 1:12 Anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Sema amina. Kwa hiyo ukimwamini Yesu na ukampokea akawa ndani ya moyo wako, lazima moyo wako utakuwa safi. Sema amen. Kwa sababu yeye ndiye atakayekaa ndani ya moyo wako. Kwa hiyo atakufanya uwe na moyo safi. Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa hiyo ukimpokea na kumhifadhi ndani ya moyo wako, atakufanya uwe mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Sema amen. Kwa hiyo moyo wako utakuwa ni msafi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Sema amina. Huwezi kufanya hatua nyingine yoyote ya kufanya moyo wako uwe safi mbali na kumwamini Yesu. Ukimwamini Yesu ndiye anayefungua lango na moyo wako utakuwa msafi. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Jambo la pili, lazima ulitunze neno la Mungu moyoni na kulitenda. Lazima ulitunze neno la Mungu moyoni na kulitendea kazi. Yakobo 1:22. Waraka wa Yakobo 1 ule mstari wa 22. Biblia inasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa msikiaji tu wa neno wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Mara hujiangalia kisha huenda zake, mara kasahau jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu. Mtu ambaye analisikia neno la Mungu alafu alitendei kazi, anasema ni sawa na mtu ambaye anajiangalia kwenye kioo, anajiona na matongotongo, alafu anaacha kuyatoa, anaondoka zake. Hivi huyo mtu atakuwa na akili timamu? Bwana asifiwe sana. Kioo kinakosoa, sema amen. Unapojiangalia kwenye kioo, kama kuna mahali pana kasoro, kioo kitakukosoa kwamba hapa pana masizi, hapa si pana nini, hapa nywele si hujachana, kioo kitakwambia. Sema amen. Kwa hiyo kioo kitakwambia. Kwa hiyo ukishajiangalia lazima uchukue kichanio uchane nywele. Sema amina. Sasa kama unalisikiliza neno alafu ulitendee kazi, ni sawa na mtu kama huyo. Haleluya. Mungu amekwambia uongo ni dhambi. Umelisoma hilo neno na umelisikia, alafu unaondoka unaendelea kusema uongo. Tayari wewe katika ulimwengu wa roho unakuwa kama kichaa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mtu wa mwilini utamwona ni kichaa anapojiangalia kwenye kioo, anajiona hajakaa sawa, anajiona vifungo vya shati vimepishana, alafu anaacha hivyo hivyo anaondoka. Utamwona mtu ni kichaa. Sema amina. Ndivyo alivyo mtu wa kiroho pia. Unapojiangalia kwenye neno unajiona hujakaa sawa, neno linakwambia, alafu hutaki kulitendea kazi, utakuwa ni kichaa. Hata kama sio kichaa kimwili, lakini kiroho utaonekana kichaa. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Sema Yesu tusaidie. Kwa hiyo mtu unapolisikia neno lazima ukalitendee kazi. Leo najifunza somo linalosema Mungu anaangalia watu wenye moyo safi. Kwa hiyo lazima uingie kwenye matendo kufanya moyo wako uwe msafi. Jina la Bwana ibarikiwe. Jambo la tatu, uwe na mawazo mema siku zote. Uwe na mawazo mema siku zote. Uwe na mawazo mema siku zote. Tusome Zaburi, tusome Mwanzo 20:6 hadi Mwanzo 6 mstari wa 5.
Mwanzo 6 mstari wa 5. Mwanzo 6 mstari wa 5. Uwe na mawazo mema siku zote. Biblia inasema Mwanzo 6 mstari wa 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wapendwa. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza pale utaona kwamba kipindi hicho wanadamu wakaunganisha nguvu, sema amina. Wakasema jamani, tujenge mnara kutoka hapa chini ukafike mpaka kule mbinguni. Jina la Bwana ibarikiwe. Wakapatana kwamba wajenge mnara. Ule mnara ulikuwa unaitwa mnara wa Babeli, sema amen. Wakasema tuujenge uanzie chini halafu uende ukafike mpaka kwa Mungu tukamchungulie Mungu. Fikiria wanadamu hao walichokuwa wanawaza, na walikuwa tayari wameshaanza kujenga, sema amina. Lakini Mungu akasema, tazama wanadamu wamenia pamoja, wamepatana, wanaweza akafanikisha hilo jambo. Akasema na tushuke tukawachafulie lugha. Bwana asifiwe sana. Mungu akashuka na timu yake akawavurugia lugha wale watu. Walikuwa na lugha moja, lakini Mungu alipowavurugia wakazaliwa Wanyakyusa pale, sema amen. Wakazaliwa Waha pale, wakazaliwa Wahaya, wakazaliwa makabila yote na lugha zote unazozisikia zilizaliwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakajikuta huyu anaongea Kichina, huyu anaongea Kiingereza, huyu anaongea si Kijapani, kila mmoja anaongea kwa lugha yake. Hivi mkiwa hivyo mnaweza mkaelewana kweli kwenye kujenga? Wewe unamwambia ulete tofali, unaongea kwa Kiingereza, yule haelewi Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anaelewa Kijapani. Jina la Bwana libarikiwe. Haelewi tofali kwa Kiingereza zinaitwaje. Kwa hiyo pakawa hapana maelewano, sema amina. Ushirikiano pale ukavurugika. Kwa makabila yote unayoyaona yalizaliwa pale, sema amina. Wanadamu walikuwa wamewaza maovu, wamefikia kiasi hicho kwamba tujenge mnara, tupite kwenye mnara tukamchungulie Mungu. Mungu akashuka kawasambaratisha, sema amina. Kwa Wachina wakaenda kwenye mji wao, Waingereza nao wakaenda kwenye mji wao. Kwa hiyo ndio maana kuna makabila na makabila yanapatikana kwenye mikoa tofauti tofauti. Ukiwapata Wanyakyusa utawapata Mbeya, sema amen. Ukiwataka si Waha utawapata Kigoma. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa pale ni Mungu alishuka aliwasambaratisha, kila mmoja akaingilia kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema moyo safi. Sema tena moyo safi. Kwamba nasema wanadamu wamewaza mabaya, kila mtu anakusudia jambo baya ndani yake siku zote. Kwa hiyo ili utunze moyo wako lazima uwaze mawazo mema siku zote. Amina. Tumalizie pointi ya mwisho, uwe na hofu ya Mungu. Uwe na hofu ya Mungu. Uwe na hofu ya Mungu. Zaburi sura ya 4 na ule mstari wa 4. Zaburi 4 mstari wa 4, tuwe na hofu ya Mungu. Biblia inasema muwe na hofu wala msitende dhambi. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Sema amina. Bwana asifiwe. Muwe na hofu ila msitende dhambi. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Ukiwa na hofu ya Mungu huwezi kumkosea Mungu kizembezembe. Sema amina. Anasema uwe na hofu lakini usitende dhambi. Kuwa na hofu manake ni kuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuogopa kumkosea Mungu, kuogopa kwenda nje ya Mungu. Usipokuwa na hofu ya Mungu, yaani we dunia kwako itakuwa ni sawa. Sema amina. Hata kuingia tu madhabahuni utakuwa uogopi. Umetoka kufanya dhambi huko, utaingia kanisani, utashiriki na wenzako, yaani hata ile hukumu ndani yako hamna, huna hofu ya Mungu. Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa hiyo anasema tuwe na hofu lakini tusitende nini? Dhambi. Lakini anasema tutafakari vitandani mwetu Tukiwa tumetulia, sema amina. Manake utafakari yaliyo mema, si mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Tumalizie Mwanzo 39 mstari wa 12. Naenda haraka kwa sababu muda wangu umeisha. Tumalizie kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 12. Tuwe na hofu ya Mungu. Mwanzo 39 mstari wa 12. Biblia inasema huyo mwanamke akamshika nguo zake akasema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake akakimbia akatoka nje. Sema amina. Pointi yetu inasema tuwe na nini? Hofu ya Mungu.